Nani alaumiwe? Nilipofikisha umri wa miaka 20, Mungu aliweza kunisaidia nikapata kazi katika kampuni ya uuzaji wa magari. Hivyo maisha yangu yalikuwa mazuri kiasi. Pia nilijiwekea malengo kuwa sitaoa mpaka nitakapofikisha umri wa miaka 25. Muda huo nikiwa tayari nimefanikiwa kuweka mazingira yangu sawa. Nilifanya kazi pale. Baada ya mwaka mmoja, kampuni ikanipatia usafiri wa pikipiki kwa ajili ya matembezi yangu ya kikazi, maana nilipokuwa naishi palikuwa na umbali kidogo. Nikiwa na umri wa miaka 21, katika mihangaiko yangu nilifanikiwa kupata mchumba kabla hata ya miaka 25, na jina lake alikuwa akiitwa Doris. Doris alikuwa mwanamke mrembo sana na mwenye sifa za kuwa mke bora kwangu. Katika mahusiano yetu hakufanikiwa kabisa kufanya naye chochote. Hivyo ilikuwa hivyo kwa sababu Doris alikuwa mwanafunzi. Doris alikuwa mwanamke mwenye kujitambua na alikuwa na msimamo na mwenye kujiheshimu. Kwa msimamo aliokuwa nao Doris, nilimpenda sana na nikaweka nadhiri kuwa ndiye atakayekuwa mke wangu wa ndoa. Basi Doris alimaliza form 4 na kapata maksi za kwenda advance. Doris alikuwa akiishi na mama yake, hivyo mama yake hakuwa na kipato cha kumwendeleza Doris. Hivyo jukumu la kumsomesha Doris nikalibeba mimi. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nampenda na pia Doris alikuwa na malengo ya kufika mbali kielimu. Basi maisha yaliendelea. Doris alimaliza form 6 na akafaulu vizuri, akaingia chuo. Alienda kusomea chuo cha udaktari. Kwa muda wote huo kila kitu ikiwemo ada na matumizi mengine niligharamia mimi. Nilifikisha miaka 25. Muda wote huo wazazi wangu walinisihi kwamba nioe. Nilikuwa nawaambia nitaoa muda ukifika. Walihitaji kumuona mkamwana wao, pia walihitaji kumuona mjukuu wao. Basi nilikaa na Doris nikamwambia kuwa nataka nimuoe. Doris alikubali. Basi Doris aliwashirikisha nyumbani kwao, na kwa kuwa mama yake alikuwa akinifahamu vizuri, hivyo haikuwa na kipingamizi chochote. Na mimi pia nilienda kwetu kwa baba na mama nikiwa na Doris, nikaenda kumtambulisha. Basi wazazi wangu walifurahi sana. Hata rafiki zangu walifurahi na pia hawakuamini kama Doris angekuwa wangu, maana kipindi namsomesha Doris walikuwa wakisema niko napoteza muda. Wengi huwa wanawasomesha wachumba zao, lakini wanaishia kuumizwa. Basi prosesi za kufunga ndoa zikaanza. Kama kawaida, watoto kabla hawajaoana lazima wazazi wa pande zote mbili waonane kwa ajili ya mazungumzo ya meza moja. Siku hiyo niliamua kumfanyia surprise Doris. Niliandaa tafrija fupi, nikaalika rafiki zangu pabu, na ndo ambapo nilimvalisha Doris pete ya uchumba. Wakati nimemaliza kumvalisha pete Doris, tunagonga cheers ya kupata vinywaji. Ghafla nilipigiwa simu na baba yangu, nikaambiwa niende nyumbani kuna dharura na pia niende na Doris. Sikujua ni dharura gani, hivyo nilimshika Doris mkono, tukatoka nje ya pabu, tukapanda usafiri, tukaenda kuitikia wito. Nyumbani ndani nilimkuta baba, mama na mama Doris. Tulipoingia ndani walitazamana kwa macho fulani hivi. Basi tukafika tukawasalimia, kisha tukakaa. Ukimya kidogo. Baba akaanza kuzungumza. Alizungumza mengi, lakini akafikia kwenye lengo husika. Nilishtuka sana na Doris pia alishtuka pale baba yangu aliposema kuwa mimi na Doris ni kaka na dada. E bwana nilihisi kama niko ndotoni, maana sikuamini kilichozungumzwa pale. Nilitahamaki na kuhitaji kujua Doris ni dada yangu kivipi.
Basi baba alieleza kila kitu kuwa mama Doris aliwahi kumwoa wakaachana akiwa na mtoto Doris. Hivyo kutokana na ugomvi wao mama Doris aliondoka mbali na sikuwa na mawasiliano naye. Muda huo namuoa mama Doris nilikuwa nimetengana na mama yako, lakini baadaye mama yako alirudi tena kwangu. Muda huo mama Doris hakuwa tayari kuchangia mwanaume, ndipo akaamua kuondoka. E bwana we, niliumia sana, kumbe nimemsomesha mdogo wangu bila kujua. Je, nani alaumiwe? Ni mimi mtunzi wako Phares Baraka na msomaji wako Phares Baraka. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Asante.